Yeah, I'm D44 D4 and you call me 421 DBN KRC K-Town and this is Secret of Future. So leo niko somewhere ni KRC Kakuma Refugee Camp. So tutajua mingi. Hey bro, ni aje?
Poa sana.
Ko bien.
Eh bana, niko fiti.
So mimi naitwa D44 D41, you can call me 421 DB. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Shadrack Ado ama Mwarabu fundi yote.
Kwa sababu watu wengi wakufahamu zaidi, can you give us a brief introduction about yourself? Jina, umetokea wapi, pia kibidi kazi ambayo unafanya, eh?
Cha kwanza ni kama nimeshaongea jina. Shadrack Ado Mugisha Mwarabu fundi na mengine mengi hapo kando.
Mengine ni mengi sana.
Mimi kwa kabila ni Mrundi. Naishi Kakuma 3 block 1 hapo. Ila mara nyingi huwaga niko hapa kazini, kazi ya ufundi ndio nafanya.
Kazini. So kwa ufupi wewe ni mechanic.
Makanika.
That's good. So Mr. Ado, kwa ufupi kwanza kuna miaka mingapi?
Kimiaka hapo wengi waga wanachanganyikiwaga kwa sababu wanaangalia muonekano wangu, alafu nikiwaambia miaka bado hawakubali.
Hawakubali.
Hawakubali. Sasa
So utatuambia uko na ngapi?
unajua ni miaka yenye watu wa siku hizi yani wanaishika ni kama watoto. Lakini nikisema miaka ndo watasikia ni mkubwa, lakini nikisema mwaka wenye nilizaliwa watashtuka kwanza kidogo.
Ah. So wewe utuambie kwa ufupi.
Miaka sasa hivi naeneza 25.
Kwa sababu uko 25.
25.
So
Sasa ukihesabu hapo kwa mwaka wenye nilizaliwa ni ile miaka yenye wanadharau 2000.
Kawaida.
Ndio hapo hapo.
So kwa huu miaka yako ambayo uko nayo sasa hii, ulianzaje kufanya kazi ya mechanic ama uko na experience gani ya kuanza kazi hii?
Experience yangu sasa hivi nafikiri ni kubwa. Kwa sababu sidhani kama kuna kazi inaweza nishinda kwa upande wa pikipiki.
Upande wa mechanic.
Yeah. Wa kutengeneza pikipiki.
So
Sidhani kama kuna kazi inaweza nishinda.
labda naweza kukuuliza ni experience uko nayo tu ama ni ile passion ulikuwa nayo tu ya kuzaliwa ukafanya kuna talent ya kufanya kazi kama hii, ama ulisomea ukaenda shule ukasoma ukasoma baada ya kumaliza ndio ukaanza kufanya kazi kama
Cha kwanza mimi nilisoma.
hii?
Lakini baada ya kusoma nikaonyeshwa hivi ni hivi ni hivi, si kusoma vitu vingi kwa sababu mwalimu alikuwa anakimbia sana. Ila nikiangalia vile nilikuja kuvijua nikasema labda ilikuwa talent. Kwa sababu sina miaka mingi nikifanya hii kazi. Niko na kitu kama miaka sasa hivi naelekea miaka 4 hivi ama 3. Kwa minne.
Tuseme tu ulisoma basic ya juu.
Basic tu. But tulienda direct na practical.
Oh, yani ulifanya basic lakini kwa upande wa practical direct ukapiga mara moja.
Tulienda practical.
So Mr. Ado, ni challenge gani ambayo una face sana kwa hii career yako ya mechanic?
Challenges ni mingi, tena mingi sana. Kwa sababu kuna mtu anaweza akakuletea pikipiki utengeneze. Alafu unapata yeye alikuwa na mpango wake. Kwa mpango wake, yani yeye amekuja na target. Namtengenezea pikipiki anakuambia kidogo.
Pole.
Anakuambia eti pikipiki yangu hujatengeneza. Ukisikiliza vitu vyenye alikwambia umetengeneza, wewe umeshavimaliza.
Ushamaliza.
Ushavimaliza. Lakini kumbe yeye alikuwa na target nyingine. Anakuambia umemharibia pikipiki. Kesi naenda polisi sasa.
Sasa inakuwa ni wewe unalipa.
Kesi naenda polisi. Kienda polisi sasa unajua mtu akikutangulia mambo yameisha.
Umeisha.
Wewe hapo ni lazima.
Umeisha. So tuseme kwa ufupi challenge ambayo unapitia ni hizo upande kama hiyo uliosema hapo ya mtu anakuja na target zake fulani, nakuja kama kitu imeharibika, ikifika umemtengenezea na kuongezea kitu kingine.
Anakwambia kuna kingine tumeharibu sasa.
Sasa unakuta sasa unalipa vitu viwili na ulitengeneza kimoja.
Vitu umetengeneza badala ya ulipwe, wewe ndio unalipa.
Wewe unalipa. Pole sana. So Mr. Ado, ni achievement gani ambayo umekupata ama tuseme ile tunaita impact ambayo umepata katika hii career yako? Yaani tuseme ulifanya kazi afu matokeo yake ama impact yake baadaye ikakuwa nzuri ama ikakuwa mbaya. Tunaweza kutuambia kama ni mbaya, utatuambia kama ni nzuri, tutatuambia. So ni impact gani ambayo umekupata katika hii kazi?
Bila kudanganya mimi kweli siwezi sema ni mbaya. Naweza sema ni nzuri. Kwa sababu kwenye nilikuwa kitambo sio kwenye niko sasa hivi. Nime improve, nimesonga mbele.
Umesonga mbele.
Nimesonga mbele kidogo.
So unaweza kuwa specific kutuambie ni hii ambayo nimepata na hii kupitia hii kazi.
Kiukweli mimi nilianza kama fundi mwenye anajitegemea, yani nategemea spana yangu. Lakini baada ya kufanya kazi nikafanya kazi mpaka ndo nikafanikiwa kidogo, nikakuwa na vitu zangu kama sasa hivi vile unaona. Sasa hivi yangu kivyangu, ya kipekee.
So kwa ufupi hii bado ni yako. Yaani hapo unajitegemea sasa, yaani uajiriwi na mtu.
Hustle. Yaani kama nakula nakula vyangu, kama nakufa nakufa na vyangu.
Uliwahi kuajiriwa?
Nimewahi. Nimewahi.
So kwa ajira ulifanya yani miaka mingapi ukiwa umeajiriwa?
Mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja. So mwaka mmoja uliweza kusustain na kuamua kwanza vyako?
Mwaka mmoja. Cha kwanza nilianza kufanya kazi nikiwa mwenyewe. Nilikuwa nimeajiriwa. Baada ya kuajiriwa nikachangia na mtu fulani. So tukafanya kazi, baada ya kufanya kazi ndo ikafika wakati kila mtu amepata chake, ikabidi tugawe sasa, kila mtu akuwe na vyake.
Ukaajiriwa. So sababu yenyewe kugawana ilikuwa ni kwa sababu mtu amepata chake ama kuna conflict katikati?
Unajua kuna vitu zingine huwezi sema.
So ni siri. Huwezi kusema.
Vinakuwa ni vya personal hivyo.
Sasa mimi nitajijazia hapo. Kama unataka kusema yani imesha kuna conflict fulani ilikuwa katikati.
Sidhani kama kuna conflict, lakini kuna chuki.
Kuna chuki. Unajua sisi ni wanadamu lazima iwe. So vipi umeshawahi kuoa?
Koa. Unanionaje?
Ndio maana nauliza sasa.
Sijawahi, sijawahi, sijawahi.
Hujawahi kuoa. So sasa kuna mke basi.
Hapana.
Kama hujawahi kuoa kuna mke. Basi tuseme una date.
Sijawahi, yani sijawahi tafanya. Ina date. We date na date.
Kuna wangapi?
Kuna mmoja tu.
Kuna mmoja.
Mmoja tu.
Unaweza kumtaja?
Hapana.
Mbona? Una mcheat.
Simchiti, lakini yeye mwenyewe anajijua.
So vipi unaweza kushauri nini ambao wanafanya kazi kama hii pia alafu wako agement kama yako? So unawashauri nini ili wazidi kuendelea katika kazi zao katika career yao?
Cha kwanza wa focus na wajue ni nini wanatafuta. Afanye kazi akiwa anajua ni nini anatafuta. Kama amepata kipato chake, ajue anakula ngapi, anaacha ngapi, anatumia ngapi.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
So kwa ufupi unataka tu wakuwe na focus na I mean target zao.
Mahesabu yake. Awe na target my dream. Ajue mimi ni nini natafuta. Hii kazi naifanya, ni nini nataka.
Wow. So
Akishajua hilo, yani atakuwa amemaliza kila kitu.
kwa upande wako wewe sasa unajiona wapi baada ya miaka 3, miaka 5, miaka 6 baadaye kutoka hapo?
Kiukweli mimi vile najiona nitakuwa
Sawa.
yeah, nitakuwa kwenye nimejifikisha kama miaka miwili mitatu hivi.
So tunataka kumaanisha baada ya miaka 5, miaka 6, wewe target yako ni gani sasa? Aswa au unataka ufikie wapi ama lengo yako ni gani ambayo unataka ufikie baadaye?
Mimi cha kwanza sijui nitakuwa nimefika wapi. Sijui nitakuwa, lakini na target.
Lakini pia una target zako.
Juu unajua vitu vingine huanga kuna mtu unapata kuna mpango ya kiroho. Yani personal. Sasa sitaki kusema kwa sababu ni vitu vyenye sijui kama vitafika.
Hautaki kusema bila.
Sasa naweza ambia watu nataka kitu hiki, kisipofika sasa wanaanza kusema alisemaje?
Alisema imemshinda.
Alisemaje? Amefika wapi?
Wow. So Mr. Ado, kuna mtu ambaye anaitwa, unajua kitu inaitwa role model. Yaani kuna mtu ambaye anakuinspire ukimuona ama ukimuwatch kupitia kazi hii, lakini mtu ambaye unamuwatch ambaye anakuinspire ama anakuelekeza ama unajifunza vitu vingi kupitia yeye. Unayo mtu?
Huyo mtu nilikuwaga naye, hata sasa hivi siwezi sema sina, lakini ninajua yupo. Kwa sababu kama kuna kitu nimepata challenge, lazima nimwambie. Na nikimwambia na yeye lazima anisaidie.
Kwa hiyo jamaa unamaanisha yule jamaa anajua sana.
Alikuwanga mwalimu wangu. Yeye ndiye alinifunza. Sasa mpaka nikachukua namba yake, ila yeye hayuko hapa, ni Mkenya. Sasa mpaka nimpigie simu, ananiambia kwa simu.
So kwa ufupi niseme ama niulize swali nyingine. Vipi kulingana na vile ambavyo unafanya kazi wewe, ukijiangalia baada ya miaka 3 ama kwa sasa tu tuseme kabla ya miaka 3 ama miaka 5, wewe unajionaje, unamfikia ama bado uko nyuma kikazi?
Yeye siwezi nikamfikia kwa sababu yeye ni vitu vile alianza kitambo.
Usiseme uweze kumfikia, usiseme uweze kumfikia.
Ama unaweza pata nimemfikia.
Yeah, ndio mimi nataka sana, ndio mimi nataka kitu positive. Nataka kitu positive. So nataka useme wewe, kwa hivyo unavyojiona sasa hivi, unaweza kumfikia ama hata ukifanya nini huwezi kumfikia kabisa?
Unajua ni kwa nini siwezi mfikia? Baba yako baba atabaki kuwa baba. Lazima kuna vitu atakuzidi.
Of course, mimi ndo maana nasema heshima huwezi kumtoa, heshima huwezi kuitoa.
Lakini sisi wote tutakuwa wa baba na tutakuwa na familia.
Ndio kwa familia yao.
Sasa ni the same na ufundi. Yule mwenye alikufunza ni kama baba. Sasa lazima kuna vitu atakuzidi. Lakini yeye ndio na wewe kuna vitu unaweza tengeneza mpaka na yeye anashangaa.
Nashangaa ya.
Kwa sababu kuna wakati nilitengeneza pikipiki fulani nikapost na yeye akashangaa akaniambia, "Ai, ati mpaka umeweza kutengeneza vitu kama hizi."
Sasa hizo positive ndio mimi nataka sasa.
Nikasema kawaida.
That's why nilikwambia heshima yako utampa kwa sababu ni yeye alikufunza. Lakini vipi ukiangalia nani maendeleo yako vipi? Unamwendea ama bado unarudi nyuma?
Namuendea.
Unamwendea.
Namuendea.
That is good. So kuna social media account kama Facebook, Instagram, Twitter, vitu kama hizo?
Mimi niko nayo. Niko na, lakini niko na Facebook na TikTok peke yake.
So Peke yake. Instagram hutumii.
Ah ah.
So Facebook unaitwa nani?
Naitwa Shadrack Mugisha.
So ni jina ya kazi ama huko Facebook unafanya kazi zingine?
Hiyo ni jina yangu yenyewe sasa. Yaani ya ukweli.
So hiyo account yako unaitumia kwa ajili ya kazi ama unaitumia kwa vitu vingine?
Vitu tu vya kawaida. Si kazi.
So unahitaji support yoyote online?
Hapana.
Mbona?
Bado sija focus na hivyo.
Sawa.
Bado sijafuatilia eti nione kama hivi vitaweza nilipa, kwa sababu mimi siamini kama vinalipa kweli.
So kwa ufupi unaamini vitu ambavyo unaona live.
Vile venye naona live hivi, venye naona haya hivi vinalipa.
So unakuhitaji mtu akusupport nini? Kwa sasa unakuhitaji mtu akusupport kwa nini?
Wa kunisupport kwa nini? Vitu vingi. Vitu vingi.
So unaweza kunitajia kama ni hiki na hiki ambao unataka support kwako?
Cha kwanza, vitu vya kwanza ni vingi kama ma spares za garage. Kuna vingi vyenye sina, vyenye nahitaji. Nahitaji mashini ya welding, hii ya kuchomelea, welding machine. Generator hii bado iko na challenge. Nikipata nyingine inaweza kuwa sawa. Yaani ni vitu vingi sana.
So vipi mtu akitokea akupee support lakini support ikuwe ya fedha? Yaani for example mtu akuja kupea milioni 1. Amesema aweze kukununulia spares vitu kama hizo lakini anakupea milioni 1. Wewe kama mechanic unafanya nini?
Yaani cha kwanza chenye kitafika hapa kwanza ni spares zenye sina, kwa sababu ni vingi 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 sina. Na kuleta hiyo mashini ya welding na hiyo compressor, mashini ya kuweka pressure.
Hizo.
Hivyo hivyo tu. Zenye Sidhani kama zitabaki kweli.
Alafu pesa zingine zinabaki. Uko sure?
Niko sure.
Wallahi.
Wallahi.
So, different na kusaidia mtu ama different na kusupport watu kwa kazi ya mechanic, ku repair vitu zao ama kutengeneza vitu vyao. Vipi na kusupport jamii na vitu vingine kitu, I mean vitu vingine vipi?
Sijakuelewa vizuri.
Nasema tofauti na kusupport jamii kwa kuwasaidia kutengeneza vyombo vyao kama pikipiki vile wanatengeneza. So jamii pia unaweza kuisaidia kwa kitu kingine kipi?
Jamii.
Ama watu ambao wanakuzunguka utawasaidiaje vipi? Tofauti na kuwafanyia vipi?
Kwa sababu wao hawana mapikipiki.
Yeah.
Unajua hao wengine unaweza angalia mtu fulani, huyu mtu anaweza kuwa anahitaji kitu fulani na amekitafuta amekikosa. Ama unaangalia kama ni mzazi ako na mtoto, na unaamua kumsaidia kufunza mtoto wake
Wow, I appreciate that.
ili na yeye aangalie vile anaweza kujiendeleza kama, ama wakati atamaliza masomo akuwe na kitu cha mtafanya.
So tuseme mtu akuja ataka ajifunze kazi kama hii yako, unamchaji pesa ngapi?
Kiukweli hiyo ni masikilizano. Ni masikilizano.
Mnakubaliana tu.
Kuna wenye na charge pesa na wenye si charge pesa.
Na mbona wamoja wa charge wengine si wa charge?
Ina depend na maisha ya mtu. Unajua kuna mtu mwingine unaweza angalia unaona huyu mtu ako na pesa. Na mwingine unasema huyu kwao hawana kitu.
So So unasaidia mtu kulingana na level.
Na level.
That is good. I appreciate that. So thanks for your time, bro. And I appreciate that. So don't forget anaitwa
Shadrack Mugisha.
Shadrack Mugisha, pia zidi kumuita Ado. So this is Secret of Future one-on-one interview and I'm your host D44 D4 coming 421 D Ben KRC K Town. See you next time. Nyuma kamera niko na Jenson.